بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Adhkar wal-Ad'iya لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى، tulifikia ma yuqalu عند نزول الغيث, kile ambacho yapendekezwa kwa Muislamu kukisema inapoteremka mvua. Qala laqad marra ma'ana al-ad'iyah al-muta'alliqah bil-istisqa, zimetangulia huko nyuma dua zinazofungamana na al-istisqa, kuomba mvua. Kuna suala naona mara nyingi wanaulizwa hasa karibuni, kuwa je, Ijumaa ni sawa kwa imam katika raka ya pili alete kunut kwa ajili ya kuomba mvua? Sijui dalili yani ya kufanya kitendo kama hiki, lakini kulingana na adilla zilizotaja istisqa ni kuwa iwe katika khutba ya Jumaa kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam dua ya istisqa aliomba sehemu mbili, imma iswaliwe salatu istisqa yenyewe ambayo aliomba katika khutba ya salatu istisqa, ambayo khutba utangulia kisha wakaswali, au katika khutba ya Jumaa yule imam awe ataomba mvua. Hiyo ndio imethubutu. Ikiwa kuna mtu ameona labda iko kwenye kunuti, mimi sijui hiyo kusema kweli, na ni jambo pana, labda pengine mtu atakuwa ameona, jazakallahu khairan, lakini kwa kweli sijaona dalili, wallahu a'lam, kwa uchache wa itilaa kuwa istisqa yafanywa ndani ya swala katika kunuti. Kwa hivyo ikiwa ni watu wataka kuleta, itakuwa bora zaidi kubakia katika dalili pale pale. Bimaana ikiwa imebidi watu waombe mvua, basi kwenye khutba ya Jumua pale pale kwenye khutba ndio imamu yuomba dua, au watu watoke waswali salatu istisqa, waswali swala yenyewe kisha waombe mvua katika ile swala, katika khutba ambayo italetwa kabla ya swala. Qala والتي يشرع للمسلم أن يقولها عند قحوط المطر واستئخاره عن إبان نزوله. Tumetangulia kutaja dua zinazofungamana na kuomba mvua ambazo yapendekezwa kwa Muislamu kuzisema wakati mvua au wakati wa ukame, na kadhalika mvua ikiwa zimechelewa kutokamana na ule wakati wake ambao walikuwa watarajia ziteremke. Wama yatarattabu ala dhalika min jafafin fi az-zuru'i wa halakin fi al-mashia, na yale yanayokuja au yanayofuata natija kwa kukosa maji, kukauka mimea na kuangamia wanyama, wa ghairi dhalika min al-adrar, na mengineo katika madhara yanayopatikana katika ukame. Wa hiya da'awatun mubarakah واستغاثات نافعة برب العالمين وخالق الخلق أجمعين. Na hizi ni dua zilizo na baraka na ni kutaka msaada ambako kuna faida wa muomba Allah Mola mlezi wa ulimwengu wote, muumba wa viumbe vyote, alladhi biyadihi azimmatil umur wa maqalidi samawati wal ardh, yule ambaye katika mikono yake mambo yote yako katika mikono yake, ndiye anayapeleka na aliyemiliki funguo za mbingu na ardhi. Kwa yeye peke yake ndio mwenye uwezo wa kuwateremshia mvua wakati anapotaka, wala hakuna aliye na uwezo huo isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kuna mazungumzo yazungumzwa kuhusu Zile mvua za watu kulazimisha mawingu zaitwaje? Artificial rain, kitu kama hiyo. Mshaziona wapi zikinyesha zile artificial rain? Zanyesha? Hakuna kitu kama hicho. Maneno yazungumzwa. Mwaka 1946, 1946, wanasayansi walijaribu kuwataka kuiteremsha mvua kwa kutumia madawa fulani. Mwanzo, jambo la kwanza, wao wenyewe wasema kuwa hili haliwezekani mpaka yawepo mawingu mwanzo. Yani bimaana wao hawawezi kuleta mawingu. Anayeleta mawingu nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha mawingu yakishakuwepo ndio wamwage zile chemical ambazo wataka kuzimwaga ili ziteremshe mvua. Na hizo chemical wakagundua kuwa zina nini? Zina sumu mbaya sana. Kwa jambo lingine haliwezekani. Na mpaka sasa kutoka mazungumzo hayafanyiwi kazi. Maneno tu watu wasema. Lakini ule ukweli ukienda ukisoma maneno ya wanasayansi katika suala hili hakuna lau kama ni hivyo. Na sasa kuna ukame ulimwengu karibu mzima, na waiteremshe mvua one. Wafanye kama waweza. Alafu ikiwa yawezekana basi kidogo kwa ilmu ambayo Allah amewafungulia waja, lakini anaiteremsha ni yeye, kwa sababu haiwezi kuja mvua mpaka kuwe na nini? Na mawingu, na anayeleta ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakuna. Na kama ingelikuwa Dubai yafanyika kusingekuwa na jangwa lile. Kutoka 1946 ardhi yote ingelikuwa rangi ya kijani. Ingelikuwa mvua wanadamu waweza kuiteremsha kuanzia 1946 mpaka leo, kungelikuwa ardhi yote hii imejaa miti kila mahali na mimea. Ni visa pengine la al nenda nikasome, nitakubali maneno yangu. Kwa wenyewe wakubali kwa hili kwa nile baranganiza nini braza tu. Wajua wengine pia wanansi ukana wao wakajifurahisha kidogo mpaka leo, lakini hakuna chochote, hamna kitu. Na wao wenyewe wakubali. Wengine wakanusha, so wasema hii ni katika kama vile kusema satirul awwalin, hakuna kitu. Na sayansi wenyewe wasema hivyo. Na kama ni kweli wasema tuonyesheni wapi yafanye. Wakati nchi ambazo zina wanasayansi hao wanaozungumza hivyo pengine hazinyeshe nini? Hazinyeshe hata hiyo mvua na wala hawafanyi hilo jambo. Nendeni mkaangalie zaidi, alafu mtatupa habari insha Allah. طيب، قال الذي أمره لشيء إذا أراده أن يقول له كن فيكون. Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo lolote lile anapotaka lile jambo liwe huliambia kuwa na likawa. Kwa akisema kun, hapo hapo lile jambo litakuwa kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana tumuelekea yeye, tumuomba yeye ambaye akiliambia jambo kuwa litakuwa. Kwa nini tuelekee kwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wadu'a yumbi'u an quwwati al-iftiqari wa tahqiq al-ubudiyya. Na kule mtu kuomba dua ni kama yatutangazia kuwa mtu ni mhitaji sana kwa Mola wake, ajitangazia kuhitaji kwake kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia ni kuhakiki ibada, kuwa mja muabudu kweli Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. ويوجب للعبد خضوعه وخشوعه وشدة انكساره لرب البرية. Na dua yamwajibishia mja, bali naweza kusema kama walivyosema wanaovyuoni kuwa hakuna ibada ambayo yamkaribisha mja zaidi na Mola wake kama dua. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ili jambo akaliamrisha na kutoa makamio makali kwa wale ambao hawalifanyi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Na wewe jaribu, nenda kaakae peke yako muombe Allah, uone namna gani dua inavyokukaribisha wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, namna moyo wako unavyoelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili muhimu sana kwa Waislamu, kujiwekea wakati kukaa peke yako kumuomba kikweli. Hakuna mtu ambaye ana shida, kila mmoja wetu ana shida zake. Aqal shay uombe na ndugu zako, kaa omba dua, uangalie namna gani hii ibada itakukaribisha na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa katika hii ibada ni kama kutangaza Kuwa mja ni mhitaji kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yaleta khushu'. Kadhalika yamfanya mja awe ni mnyonge, mdhalilifu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fakam min da'watin rafa'a Allah biha al-makariha wa anwa' al-madar, kwa dua ngapi ikawa ni sababu ya Allah kuondoa mambo yanayochukiza na yaliyo na madhara katika hii ardhi kwa dua. Wanala biha al-'abdu al-khairat al-'adidata wal-barakat al-mutanawwi'ata wa anwa' al-masar, akapata mja khairi nyingi na baraka aina mbalimbali na mambo ya kumfurahisha kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mja tu awe mkweli na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kweli, na Allah atampa. Qala wal 'abdu yad'u Allah fi kulli ahyanihi wa yad'u Allah fi kulli shu'unihi, wa idha ta'akhkhara al-mataru da'a Allah wa idha nazala al-mataru da'a Allah. Na mja atakikana amuombe Allah katika kila wakati, amuombe Allah katika kila jambo lake. Na mvua ikinyesha au mvua ikikosekana na kuchelewa, amuomba Allah. Na mvua ikinyesha pia amuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sami'a ar-ra'da dhakara Allah, na akisikia radi, ngurumo za radi zikipiga pia amtaja Allah. Fafaqruhu ila Allah dhatiyun, kuhitaji kwa mja kwa Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuhitaji kwa dhati, amuhitaji katika kila jambo. La lahu an rabbih wa sayyidihi wa maulahu tarfat ain, hatosheleki mja kutokamana na Mola wake hata kwa upepesi wa macho. Lau kama Allah atakuacha kwa upepesi wa macho, wallahi utaangamia. Lakini wengi katika watu wana kibri, ajiona yeye amefika, hajui kuwa kila kinachokuwa. Wewe tizama, hakuna mtu katika sisi amiliki kule kupiga kwa moyo wake ambao uko ndani ya mwili wake. Hakuna mtu amiliki. Lau kama sasa hivi moyo wako utaanza kwenda kupiga ovyo ovyo vile, huwezi kufanya kitu, bali ndiyo maradhi yashakushika, huwezi kufanya, na hakuna yote anaweza kufanya chochote. Bali mwili wako tuseme kwa ujumla, vitu vyote vilivyoko ndani ya mwili wako huwezi wewe kufanya chochote. Yote anayopeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Si figo zako, si maini yako, si matumbo yako, si chochote. Kwani wangapi ambao huendesha atamani lau kama atasimama asiendeshe, hawezi. Na wangapi ambao wakafunga tumbo likafunga, akatamani lau kama atakwenda kujisaidia chooni, hawezi. Kama ingelikuwa ni yeye ndiyo iwapeleka na ni mwili wake tu, basi afanye tu, hawezi. Sababu anayepeleka yote haya ni Allah subhanahu. Wallahi Allah atuonyesha wa fi anfusikum afala tubsirun. Lakini wangapi katika watu wazingatia? Mja atembea tu hata hayumo kabisa, azingatia mambo, aona kila kitu chaenda vile anavyotaka yeye, hajui kuwa ni yule aliye na rehma, aliye juu yake, aliyemuumba kwa rehma zake, ndiyo mambo yake yamwendea vile anavyotaka. Kwa hivyo mja hawezi kutosheleka na Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa upepesi wa macho. وقد تقدم فيما مضى ما يقال في الاستسقاء والاستصحاء. Tumetangulia kutaja huko nyuma, sema Sheikh, kile kinachosemwa katika istisqa, kuomba mvua, na istisha, kuomba ile mvua fanya nini, iondoke baada ya kuwa ishanyesha vya kutosha, ikawa sasa ileta nini, madhara. Kuna dua pia ya kuomba kuiondoa ile mvua, na hii tulizungumza, alhamdulillah. Qala wa amma idha nazala alghayth fa inna min as-sunnati an yaqula al-muslimu 'inda nuzulihi allahumma sayyiban nafi'an. Ama ikiwa mvua yashuka, yateremka, basi ni katika sunna muislamu kusema wakati inaposhuka mvua Allahumma sayyiban nafi'an. لما رواه البخاري عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا رأى المطر قال اللهم صيبا نافعا. وقوله صيبا منصوب بفعل مقدر، أي اجعله صيبا نافعا.
Ijalie hii mvua. Kwa hivyo ni mansubi kwa fi'l muqaddar ij'alhu, ndio maana ikawa mansub sayiban. Wasayibu al-matar, na sayyib hapa yakusudiwa nini? Ni mvua. Wa qawluhu nafi'an wasfun lis-sayyibin, sifa ni na'at ya sayyib, na na'at al-mansub ni mansub. Qala ihtaraza bihi 'an as-sayyib ad-dar, sababu yawezekana mvua ikaje ikawa ni mvua yenye nini? Madhara. Shakuja mvua hapa kwa jina El Nino, badala ya kuleta manfaa ikawa itasababisha nini? Madhara. Kwa ukisema Allahumma sayyiban nafi'an, ijalie hii mvua iwe ni mvua yenye nini? Manufaa. Ili aomba dua hii kuzuia mvua isije ikawa na nini? Na madhara. Qala وفي هذا دلالة على أن المطر قد يكون نزوله رحمة ونعمة وهو النافع، وقد يكون نزوله عقوبة ونقمة وهو الضار. Na hapa kuna dalili kwa mvua ziko aina mbili. Mvua yaweza kushuka ni rehma kutoka kwa Allah na ni neema kutoka kwake, ikawa ni mvua iliyo na manufaa. Na mvua hiyo hiyo yaweza kushuka ikawa ni adhabu kutoka kwa Allah, wal billah. Na nataka tufahamu watu wa Nuh waliangamizwa kwa mvua kwa juu, wafajjarna al-ardha uyunan kwa chini, kwa juu mvua na kwa chini ardhi yatoa maji mpaka wakaangamizwa. Kwa hiyo kuna mvua ambayo ni uquba na ni adhabu, nayo ni ile yenye madhara. Sasa sisi tumuomba Allah wakati inaposhuka ile mvua iwe ni yenye nini? Manfaa, isiwe na madhara. والمسلم يسأل الله عند نزول المطر أن يكون نافعا غير ضار. مسلم ومومب الله wakati inaposhuka mvua iwe na manufaa isiwe na madhara. وهذا الدعاء المذكور يستحب بعد نزول المطر للازدياد من الخير والبركة. Na hii dua iliyotajwa hapa yapendekezwa zaidi baada ya kushuka kwa mvua ili izidi ile baraka na khairi kutoka na mvua kama ile. Muqayyadan bidaf'i ma yukhsha wa yuhdharu min dararin, ikafungwa hapa Allahumma sayiban nafi'an, bimaana isiwe ile mvua italeta nini? Italeta madhara, iwe ni yenye kuleta manufaa. ومن الواجب على العبد في هذا المقام الكريم أن يعرف نعمة الله عليه وينسب الفضل إليه، فهو سبحانه مولي النعم ومسديها، بيده العطاء والمنع والخفض والرفع، لا رب سواه ولا إله غيره. Ni wajib juu ya mja katika sehemu kama hii tukufu awe ataitambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala na ainasibishe ile neema na fadla kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kutoa zile neema na kuzifikisha kwa waja wake. Katika mikono yake ndiye anayemiliki kutoa na kuzuia na kunyanyua yule anayemtaka kumnyanyua na kumshukisha, kumshusha yule anayetaka kumshukisha chini. Hakuna mola mlezi isipokuwa yeye peke yake, na hakuna Mungu anayestahili kuabudiwa isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili ni jambo muhimu katika maisha yake Muislamu akiishi, daima akumbuke neema za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake. Usiamke asubuhi ukawa waona alhamdulillah kile unachokihitajia Allah amekufanyia usahali, ukafikiria ni haki yako. Wako wengi kama mimi na wewe ambao hawana kile ambacho Allah ametufungulia, wallahi wengi sana. Lakini leo mtu yuamka afungua friji, kile anachokitaka yaweza kupika asubuhi, si ati wala kile kilichoko, yuwala anachokitamani. Alhamdulillah, katika siha yake yuko vizuri kabisa, Allah amempa siha na afya, watu wake wa nyumbani wote na siha na afya, neema. Usione kuwa haya ni mambo ambayo ni haki yako, ni lazima uyapate kila siku. La, ni fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa.
Na hili ukilikumbuka daima utakuwa mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na ni sababu ya kukupa utulivu katika moyo wako. Kinyume na hivyo ukajiona ni mminyano unaominyana wewe, yani kwa akili yako na kwa nguvu zako ndio unacho kile ulichonacho, basi wallahi utapata tabu sana. Utapata tabu sana. Na ndio maana mkaona kufaru pamoja na neema nyingi ambazo Allah baadhi yao huwapa. Kuna mmoja mmemwona jana sijui juzi, tajiri, fikiri Muamerika yule ama nani, mtu mmoja hivi. Almuhim, wasema yule bwana akiwacha kufanya kazi leo, mimi nimesoma hivyo yani kwenye ile article, akiacha kufanya kazi leo kisha kila siku moja akatumia $1 million kila siku moja, itamchukulia miaka 301 kumaliza hizo pesa. Sijui muelewa. Kila siku asitumie dola 1000 2000, milioni 1 dola za Kiamerika kila siku atumie kwa miaka 301 ndio mali yake itaisha. Lakini muangalie mtu kama anavyokwenda mbio, bado aona kile alichonacho hakimtoshi, kwa sababu hawapewi ule utulivu wa moyo. Kile kitu wanachokitafuta hawakipati. Wenda mbio katika kutafuta saada, lakini hawaipati. Lakini hivi nikuulize, mtu akitumia kwa mfano milioni hiyo moja dola kwa siku, na wewe Allah akakupatia 10,000 tu mfano za Kenya, hivi mtakula tofauti na nyinyi? Waweza kula kile kile anachokula yeye vile vile. Leo naamua kula, kwani ana tumbo gani yeye? Ana tumbo kama hana gunia, ni kile kile kijitumbo cha binadamu tu. Hawezi kula zaidi ya vile Allah alivyojalia binadamu yuala. Lakini ni wangapi wafikiria kuwa ni mzigo yule ambeba tu? Kweli ni mzigo tu, hakuna kitu kikubwa yani. Lau kama mwingine Allah atamfungulia hiyo milioni 1 tu dola, basi hana tofauti katika maisha yake na yeye huyu, wote wako sawa tu. Hakadha dunia ikhwani, wallahi hakadha dunia. Lakini wengi katika watu watizama wale walioko juu, haangalii kuwa kuna watu wako chini yake wamekosa mengi ambayo yeye Allah amempa. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatukumbusha kaida nzuri katika maisha, wallahi mtu akaishi nayo hawezi kupata dhiki. Undhuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Hii ni katika dunia. Tizameni walioko chini yenu, msiwatizame walioko juu yenu. Fa innahu ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaykum. Hii ni zaidi kuwafanya nyinyi msidharau neema za Allah juu yenu. Huwezi kudharau neema za Allah ikiwa utaangalia. Na ndio maana katika dua Mtume sallam alikuwa akiomba kabla ya kulala, alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa awana wa kafana fakam mimman la wakafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala muwi. Angalia hapa mwisho, fakam mimman la kafiya lahu wala muwi, ni wangapi ambao hawana cha kuwatosheleza wala pahali pa kulala pia hawana, wengi tu. Sasa hapa ya kukumbusha hizi neema Allah alizokupa nyingi kabla ya kulala wewe, alhamdulillah alladhi at'amana. Angalia kulala wasema at'amana wasaqana nini, akukumbusha neema Allah alizokupa mchana mzima. Alikupa riziki yako ukala, alikupa kinywaji ukanywa. Kwa hiyo acha kulalamika, uko kwenye neema wewe. Alhamdulillah, ya akhi, mshukuru Allah na ukinai kile ambacho Allah amekugawia. Jua aliyegawa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na wallahi mgawaji huyo hadhulumu, bali kila anayempa ampa kwa hikma zake, ampa kwa hikma zake, na ni kheri kwako. Huwezi kujua, lau kama angekupa zaidi ya hivyo ingelikuwa ni sababu ya wewe kuangamia. Kwani hujamuona chungu aishi vizuri katika tundu lake, siku akipewa mbawa ndio iwatoka iwaruka enda kuliwa, basi kuishi. Ampewa mbawa ndio iwenda. Sasa wewe Allah alichokupa mshukuru, na ukitumia katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kukumbuka neema za Allah na kuzikiri neema za Allah. Na alhamdulillah leo suratul Araf msikia mitume wa Allah fadhkuru ala Allah Walikuwa wakiwakumbusha umma wao kuhusu neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhkuru idh ja'alakum khulafa min ba'di qaumi nuhin وبواكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا فاذكروا آلاء الله. Kila mtume alikuwa akiwakumbusha umma wake neema za Allah. Kwa nini? Kwa sababu kila ukikumbuka yule aliyekufadhili utazidi kumpenda na kuwa karibu na yeye. Siku zote mwanadamu ameumbwa ampenda yule aliyemfanyia fadhila na neema. Yoyote anayekufanyia fadhila wamshukuru na kumpenda yule mtu. Sasa fikiria ukiwa daima wewe wakumbuka fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala na neema zake, hili la kusukuma wewe katika kumwabudu sawa sawa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. وقد ثبت في الصحيحين عن زيد بن خالد رضي الله عنه قال صلى لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية على إثر سماء كانت من الليل، أي على إثر مطر، فلما انصرف أقبل على الناس. Mtume صلى الله عليه وسلم wakati mmoja aliyosalisha masahaba asubuhi al-Hudaybiyah, sulhu al-Hudaybiyah julikana, walikuwa Hudaybiyah, kulikuwa kumenyesha mvua usiku ule. Mtume sallam alipomaliza kuswalisha salat al-fajri akawageukia masahaba, na hii ndio sunna kwa imamu akimaliza ageuka awaelekea maamuma, si kuelekea mashariki au magharibi. Kuna na sana iko kwa khurafiyin, utaona waelekea upande wa mashariki au magharibi, umeona mtu akiwa huko ama aelekea huko. La, sunna ni ageuke kabisa awaelekee maamuma. Hii ndio sunna, wala sio sunna pia kubakia hivyo hivyo aelekea kibla. Wengine hubakia hivyo hivyo kaelekea kibla, si uangalie tena watu nyuma. Insiraf al-imam ni kule kugeuka kwa yule imam au angalie. So Mtume salama alikuwa akigeuka hivyo. Makhurafi ya kuacha kitu bwana isipokuwa badilisha. Unajua? Hawaachi kitu, wataharibu kila kitu. Kila wewe nitajie kitu mimi nitakwambia wanaharibu wapi. Labda huwajui wewe. Lakini kila hata hii pia kitu kidogo hiki pia, yani kubakia nacho tu. Imamu akimaliza ageuke tu pia, mashariki magharibi. Nyuma bana, mashariki magharibi ama mbele. Yani yeye atafanya vile sivyo, yani ilivyokuwa Mtume salama akifanya. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam was sunnah. Faqala hal tadruna madha qala rabbukum? Mtume salama uliza masahaba, mwajua Mola wenu amesema nini? Mwajua Mola wenu mlezi amesema nini leo? Qalu Allah wa rasuluhu a'lam. Allah na mtume wake ndiye anajua zaidi, hatujui. Qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Leo wamepambukiwa asubuhi katika waja wangu wale wanaoniamini na wale wanaonikufuru. Fa amma man qala mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. Na hii sasa hapa pia tupata faida kuwa katika zile adhkar zinazotajwa katika mvua inaponyesha ni kusema nini? Mutirna bifadlillahi wa rahmatihi. So, fa amma man qala mutirna bifadlillahi wa rahmatihi, yule aliyesema baada ya ile mvua kushuka kuwa mvua imekuja kwa rehma za Allah na fadhila yake, bimaana imenyesha kwa fadhila zake na rehma zake, fadhalika mu'minun bi kafirun bil kawkab, huyo ameniamini mimi, yani Allah subhanahu wa ta'ala, na ameikanusha nyota. Wa amma man qala mutirna binawi kadha wa kadha, ama yule anayesema kuwa imenyesha mvua kwa sababu ya nyota fulani fulani, fadhalika kafirun bi mu'minun bil kawkab, huyo amenikufuru mimi na ameiamini nyota. قال فالقائل عند نزول المطر مطرنا بفضل الله ورحمته قد نسب النعمة لمعطيها. Yule anayesema kuwa tumenyeshewa na hii mvua kwa fadhila ya Allah na rehema zake, huyu amenasibisha neema kwa yule aliitoa ambaye nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adhafa alminnata limuliha, kwa hivyo ile neema na fadhila amenasibisha kwa yule aliyeitoa na kuifikisha kwa waja wake. Wa'taqada anna nuzula hadha alfadl والخير والرحمة إنما هو محض نعمة الله وآثار رحمته سبحانه. Na akaitakidi kuwa kushuka kwa hii fadhila na khairi na rehma ni neema ya Allah moja kwa moja na athari ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala.
Fanzur ila athari rahmatillah, ni katika athari ya rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma alqailu 'inda nuzul almatar mutirna binawi kadha wa kadha fala yakhlu min amrayn. Ama yule anayesema kuwa mvua imenyesha kwa ajili ya nyota kadha wa kadha, hatoki katika moja katika haya mawili. Imma an ya'taqida anna almunzila lilmatari huwa an-najmu, imma aitakidi kuwa anayeteremsha mvua haswa ni hiyo nyota. Wa hadha kufrun dhahirun naqilun min millati alislam, hii ni kufuru ya wazi ambayo yamtoa mtu katika Uislamu, kwa sababu hapa sasa ameitakidi kuwa anayeteremsha mvua ni nyota, huyo atatoka katika Uislamu, sababu ameipa nyota jambo ambalo analifanya nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hapa hakuitakidi ni sababu, bali aliitakidi ile nyota yenyewe ndio inayoteremsha nini? Mvua. Na sote tusoma katika Qur'an, wa yunazzilu alghaitha wa huwa alladhi yunazzilu alghaitha min ba'di ma qanatu wa yanshuru rahmata. Kwa hivyo ni kazi ya nani hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiipeleka kwa mwingine basi utakuwa ni mushrik kafir, umetoka katika Uislamu. Au ya'taqida anna almunzila lilmatari huwa Allah wan-naw'a sabab. Ama akaitakidi ya pili, hali ya pili, akaitakidi kuwa aliteremsha mvua ni Allah, lakini hii nyota ni sababu. Fayudhifu an-ni'mata ila ma yarahu sababan fi nuzuliha, akainasibisha hii neema kwa kile anachokiona kuwa ni sababu ya kushuka kwa ile mvua. Wa hadha min kufri an-ni'ma, hii ni katika kuikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min ash-shirki al-khafi, ni katika shirki ilifanini iliyofichika, yani shirkun asghar. Kwa sababu sasa hapa ameitakidi sababu ambayo sio nini, sio sababu. Nyota hazina chochote kinachofungamana na haya yanayotokea katika ardhi, kuwa ina athari, kuwa yafanya jambo kadhaa, yafanya jambo kama wanavyoitakidi wengi katika washirikina. Na hili jambo si la zamani, mpaka leo liko kwenye magazeti ya watu ambao ni wasomi ndio wasoma, sio Gemini, sijui Scorpion, sijui vituko gani vyotajwa. Ziko nyingi hizi nyota. Na hatari Muislamu ukisoma zile nyota, kusoma tu peke yake, lam tuqbal minhu salatuhu 40 yawman, sala yako ikubaliwi siku 40 ukisoma, hata kama uamini, Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan aw kahin fasalahu an shay'in lam tuqbal salatu 40 yawman, siku 40 sala yako ikubaliwi. Na hii ndiyo fatwa ya maulama katika asri hii. Sheikh Saleh Ali Sheikh amelizungumza hili swala. Kwa ule ukurasa wa gazeti ule wa nyota usiutizame kabisa. Na ukiamini faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, waingia kwenye kufuru waswa. Hateteni bwana. Na kuna jamaa wataanza kutetea, la usikia mawahabi, ni Mtume sallallahu. Unajua hawa jamaa wana taabu hao. Wao wakitaka lile jambo watu kuwaviringa hivi, huwa hawasemi ni hadithi ya Mtume sasa mawahabi ndio wanasema hivyo. Haya mambo hayapenda sana bwana. Kama tuseme kwa mfano kukataza kujenga juu ya makaburi, kweli kuna mtu ambaye amesoma hajui kuna hadithi za Mtume sana kukataza ile jambo? Si liko wazi tu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza, naha an-nabii sallallahu anil binaa ala al-qubur. Lakini mawahabi nyinyi neno ile, lakini ndio hivyo. Al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala alifanya kazi kubwa sana, na athari yake mpaka leo yaonekana, na ndio maana piga kelele. Na ukitaka kujua wewe watu wa batil, kuna mtu amewaumiza, utamsikia wakimtaja sana. Yule aliyewaumiza yule, wajua wao kama wamewaumiza kisawa sawa, watamtaja sana kuliko mtu yoyote mwingine. Hawa utamsikia zungumza kama Sheikh al-Islam rahimahullah Ibn Taymiyyah na Sheikh al-Islam Muhammad ibn Wahhab rahimahullah, hawakusalimika. Aliyesema maneno haya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala si yoyote. Tayib, kuna suala hapa kwa je, wale wanaosema kuwa sababu ya mvua ni miti, itakuwaje hukumu yao? Ama ni bahari, jua likipiga yapandisha ile bukhari kisha yapanda juu kisha. Sheikh bin Baz rahimahullah ta'ala aliulizwa suala kama hili, akasema la mani'a kuwa Allah Awajuze waja wake sababu kama hizi ambazo kweli zaweza kuwa ni sababu zinazotumika katika ulimwengu, ni sunna ya Allah aliyoiweka katika ulimwengu katika kuteremsha hii mvua. Lakini haitakidi mja kuwa anayeteremsha mvua nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu yaweza kuwepo hayo miti na mvua pia isinyeshe, ingawa Allah subhanahu wa ta'ala aweza kujalia kuwa hii nini ni sababu. طيب قال والأنواء ليست من الأسباب لنزول المطر. Nyota si sababu ya kushuka kwa mvua. Kwa usituambie bwana nyota yangu ya ng'ara, mvua yenyewe haihusiani nayo, itakuhusiana na wewe. Wewe una nyota kule juu, hata nyumba huna hapa chini. Ati nyota yangu, una nyota wewe. Unajua nyota? Danganyana tu hapa. Mketi mkidanganyana tu. Alafu wale watu wanaofanya shughuli kama hizo tunaona mbewa mvaa vizibao hivi, ukiona kwa utafikiri ni shekhe, kumbe mganga mshirikina mkubwa. Alafu atoa maji, fanya una nini? Nyota, kuangalia nyota yako, nyota ya nani? Nani anakuambia una nyota wewe? Wewe mambo yako ni humu humu tu, hauhusiani na nyota kitu wala miguu, hakuna chochote, uongo tu. Mpaka kwenye magari, nyota yangu ang'ara, nyota yangu ang'ara, mtu matumiza mato na shiriki zenu bwana. Yote hii mambo ya kishirikina tu, hakuna chochote. Na ndio maana moja kuona samanini, lakini wakati mwingine harusi za alfajiri za kula papuri na viazi rojo zile huwa ni nyota zinaangaliwa. Hati inaangaliwa nyota harusi yako baada. Wewe uliona wapi harusi baada alfajiri? Sijui. Jamaa piga harusi baada alfajiri. Sasa wafukuza watu, ni kuna wengine hawezi kuja kwa ishi mbali, waswali misikiti ya mbali, lakini hufanywa hivi huwa shangaliliwa. Akaambiwa wewe nyota yako ya au ukorofi mtupu. Natoona walfajiri alafu hata na usiku. Ghafla tu anatana. Nini iko wapi nyota yako? Hakuna cha nyota wala nini. Uongo mtupu jamani. Na ushirikina tu wanaoeneza. Kwa hivyo nyota si sababu ya kushuka kwa mvua. Wa inma sababu nuzul matar hajatul ibadi wa iftiqaruhum ila rabbihim wa su'aluhum iyya. Sababu ya kushuka mvua waitafuta basi ni kule mja kuwa ahitaji ile mvua, amuhitaji Mola wake, amuomba Allah, wastighfaruhum wa taubatuhum ilayhi, na kuleta istighfar na kuomba tauba ni sababu za kuteremka mvua. Wa duauhum iyyahu bilisani alhali wa lisani almaqal, na kumuomba Allah kwa lisani alhal, bimaana kwa kufanya ibada, kujikaribisha kwa Allah kwa ibada mbalimbali, na kadhalika kwa kutamka kuomba istighfar. Qala fayanzilu alayhim alghaythu bihikmatihi wa rahmatihi bilwaqti almunasib lihajatihim wa daruratihim, mvua ikawa itateremka kwa rehema zake kwa wakati unaonasibiana na haja yao na dharura yao. Qala wala yatimmu tawhid al'abdi hatta ya'tarifa bi ni'ami Allahi adh-dhahirati wal-batinati alayhi وعلى جميع الخلق ويضيفها إليه ويستعين بها على عبادته وذكره وشكره. Na haitimii tauhidi ya mja mpaka akiri neema za Allah juu yake zilizo dhahir na zilizofichika na juu ya viumbe wote. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin au bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak falaka alhamdu wa laka shukr. Wale maneno yalivyo mazuri haya. Neema zote ulizonazo wewe na waja wa Allah zatoka kwake yeye Allah peke yake. Kwa wamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizo, ndio tauhidi yako ikamilike. Uzinasibishe neema hizo kwa Allah na uzitumie neema hizo katika kumwabudu Allah na kumtaja na kumkumbuka na kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio utakuwa wewe ni mtu wa tauhid kisawasawa. Wa min sunnati an yaqula almuslimu 'inda ishtidadi hubub ar-rih, kabla ya mvua wakati mwingine upepo upiga kwa nguvu sana. Ule upepo unapopiga pia Mtume sallam ametufundisha dhikr katika hali kama ile. Wasema Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Kwa waomba khairi ya ule upepo na khairi iliyoko ndani yake na khairi ambayo imetumwa kwa ajili yake, sababu anayeutuma upepo ni Allah Subhanallah, Allah ndiye anayeutuma upepo. Wanadamu dhaifu, wallahi dhaifu sana, hawawezi kutasarraf katika chochote kinachotokea katika ulimwengu. Upepo waweza kupiga hapo, hauzuieni kama kweli, hamwezi. Anayefanya hivyo ni Allah. Alafu waweza tokea mtu akakwambia hakuna muumba. Hakuna muumba vipi? Hauzuieni upepo basi, kama nyinyi ndio mapeleka ulimwengu. Walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Taw'an, mtu mwenyewe amekubali kujisalimisha kwa Allah, amwabudu Mola wake, alhamdulillah. Yeye mwenyewe ashakubali, amekubali kwa Allah amemkadiria kile mchomkadiria, alhamdulillah. Katika hali ya furaha, alhamdulillah alladhi bi ni'mati tatimmu salihat. Hali ya dhiki, alhamdulillah ala kulli hal, yuko na Mola wake. Wakaraha, sasa we kataa uone kama utakwenda unavyotaka wewe ulimwengu. Hata ukikataa kuwa mgonjwa utakuwa mgonjwa, kufa utakufa, upepo utakupiga, mvua itakupiga, wewe huwezi kukimbia. Utajisalimisha upende usipende kwa Mola wako. Yeye ndiye anayepeleka ulimwengu. La sivyo wewe upeleke unavyotaka wewe, huwezi. Kwa Allah aupeleka huu upepo. Yaweza kuwa moja katika mawili, imma kwa ajili ya khairi ambao ndio Muislamu amuomba Allah subhanahu wa ta'ala khairi ya ule upepo na khairi ambao kwa ajili yake Allah ameutumiliza, na upande wa pili ajilinda na Allah kutokamana na shari ya ule upepo, kwa sababu yataka tufahamu kuwa wako katika umam ambao waliangamizwa na nini? Na upepo, rihan sarsaran. Qaum Ad, Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia upepo. Fa amma Ad fa uhliku birihin sarsarin atiya. Allah subhanahu wa ta'ala akawatumilia upepo 7 layalin wa 8 ayamin husuma. Hizi zilikuwa ni siku za ukorofi kwa wao. Kuteremshiwa upepo ule, na wao walikuwa wakijivuna, sio man ashaddu minna quwwa. Allah akawaangamiza kwa upepo ambao wewe waweza kuona ni dhaifu, huu upepo akawaangamiza nao. Kwa Muislamu amuomba Allah amlinde na shari ya upepo kama ule, na ikiwa umetumwa kwa ajili ya shari fulani, basi Allah amwepushe nayo. Lima rawahu Muslim fi sahihi an Aisha radhiyallahu anha annaha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam idha asafat ar-rihu au ishtadda hububuha, ule upepo unapovuma ukawa umeshtadi kupiga kwa ule upepo, qala allahumma inni as'aluka khayraha wa khayra ma fiha wa khayra ma ursilat bihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha wa sharri ma ursilat bihi. Wala yajuzu lilmuslimi an yasubba ar-rih, na haijuzu kwa muislamu kuutusi na kuutukana upepo, haifai. Fa innaha musakharatun bi amri llahi mudabbaratun ma'muratun, kwani huu upepo ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyeudhalilisha na kuupeleka, yeye ndiye anayeutuma uende kule utakakokwenda. Rawal Bukhari fi al-Adab al-Mufrad wa Abu Dawud fi as-Sunan عن أبي هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول الريح من روح الله أي من الأرواح التي خلقها الله. Upepo ni katika roho ambazo Allah ameziumba. فالإضافة هنا إضافة خلق وإيجاد من روح الله، بمعنى yule aliyeumba ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kama Isa alayhi salatu wassalam ni ruhun minhu. Sasa kuna baadhi ya watu tumie shuba kwamba ni roho hii ni katika ay anna Isa ruh min al-arwah allati khalaqaha Allah. Na kiumbe chochote kikidhifishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni idhafatu al-makhluq ila man? Ila al-khaliq subhanahu wa ta'ala. Na kiumbe kimenasibishwa kwa Allah tashrifan la, ili kukitukuza kile kiumbe. Kwa hivyo ar-rihu min ruhillah ta'ti birrahmati wa ta'ti bil'adhab. Upepo huja kwa rahma, ikawa ni sababu ya kuleta mvua, na sallallahu min fadli. Na upepo waweza ukaja na adhabu, ndio yale kina Katerina, sijui Kitirwana, sijui kitu gani kitu gani, kila mwaka wapelekewa hao. Na ukafiri waliokuwa nao chapo kisawa sawa. Nchi za kufuru hizi hamjaona nyinyi, karibu kila mwaka miaka miwili wapelekwa. Mwaka huu inaitwa nani?
Katrina, sio mwaka gani Karkara, hizo hizo basi, hizo hizo mwaletewa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala. So pepo hurricane zile za zikija, beba magari, beba majumba yale yametengezwa na mabamba, dondole ya mbali, kwa ajili ya kufuru waliokuwa nao wale watu. Allah akawapa mtihani mkubwa kama huu. Alhamdulillah. Na huu upepo waweza kuwa ni rahma. Allah akaleta upepo ikawa ni sababu ya kuleta nini? Kuleta mvua, kama tutakavyosoma katika aya hapa mbele. Wakana min hadi sallallahu alaihi wasallam an yaqula idha ishtadda ar-rihu allahumma laqihan la aqima. Ule upepo uwe nini? Ni laqihan, kama vile kupigisha, yani kama mbegu vile. Maanake yasema ule upepo wabeba kama mbegu ambazo ndio hufanya yale mawingu yakashukisha nini? Yakashukisha maji. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo. La aqima, kama upepo waliotumiwa nani? Watu wa Ad, ni aqim. Arsalna alaihim ar-riha al-aqim, yani bimaana hakuna natija nzuri itapatikana kwa upepo kama ule, ni shari. Na ile ndio upepo wa adhabu ule, waliyadhu billah. لما رواه البخاري في الأدب المفرد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اشتد الريح يقول اللهم لاقحا لا عقيما. Kwa hivyo hii ni dua nyingine ambayo pia waweza kuileta unapoona upepo umepiga kwa nguvu. Wa maana laqihan ay mulqihatun lissahab, ni kutia mbegu katika nini? Mawingu. Wa minhu qawluhu ta'ala wa arsalna ar-riyaha lawaqiha fa anzalna minas samai ma'a. Wana ule upepo tumeutumiliza kuwa ni kama wenye kupigisha, kutia mbegu katika nini? Katika yale mawingu. Kisha fa anzalna minas samai maa, ndio maji yakateremka kutoka mbinguni, kutoka juu. Fa asqainakumuhu, Allah akawanywesha katika maji kama hayo. Wama antum lahu bikhazinin, na hamkuwa nyinyi ni wenye kuweza kuyahifadhi maji yao, ni Allah ndiye anayewahifadhia subhanahu wa ta'ala. Subhanahu ma arhama. Ay wasakharna ar-riyaha riyaha ar-rahma tulqihu as-sahaba kama yulqihu adh-dhakaru al-untha, kama vile kiume huweka mbegu kwa kike, basi namna hiyo hiyo ndio upepo unavyofanya katika nini? Mawingu. Fayansha'u an dhalika al-ma'u biidhnillah, kisha yakazaliwa maji kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayusqihi Allahu al-ibada wal-mawashi waz-zuru', Allah akawanywesha waja wake na wanyama na mimea. Wayabqa fil ardi muddakharan lihajati, mtu aweza kusema mvua ikinyesha lakini situona maji yamwagika paenda wapi haya? Fasalakahu yanabi'a fil ardh, Allah ameweka njia katika hii ardhi, yale maji yashuka ili kuwahifadhieni nyinyi. Ndio nyinyi mkichimba visima mwapata nini? Mwapata maji kule. Ni yale yale maji ya mvua. Na ndio maana mvua ikosekana pia visima fanya nini? Maji ukauka. Sababu ni yale yale maji ya mvua. Subhanallah. So, hatuwezi sisi kuyashika yale maji yote kuyahifadhi. Allah atuhifadhia. Ya jamaa, hizi rehma zote na fadhila zote za Allah, umaa hadha fihi man yakfur billah subhanahu wa ta'ala. Yani wamkufuru vipi Allah na hizi neema alizowapa? Juu amewateremshia, imewatosheleza, amewaekea pia chini, ili akiisha yale basi tumieni haya chini mmewaekea. Lau kama angetuachia sisi tusingeweza kuyaweka. Subhanahu ma arhama, subhanahu ma arhama. Qala ويبقى في الأرض مدخرا لحاجتهم وضروراتهم, kwa ajili ya mahitaji yao na dharura ikitokea maji yako. Falahu alhamdu wan-ni'matu la sharika lah. وللمسلم أن يسبح عند سماعه الرعد, anaposikia ngurumo za radi, zile ngurumo zinavyopiga, kusikia kama mapipa yaangushwa yale, wakati mwingine upiga kwa nguvu sawa sawa, zile radi zinavyopiga zile zamsabih Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la tafqahuna tasbihahum, lakini hamfahamu, hamsikii. Si lazima usikie subhanallah, ndio namna zinavyomsabih Allah subhanahu wa ta'ala zile ngurumo za radi. Fi al-adab al-mufrad للبخاري عن عبد الله بن الزبير رضي الله عنهما أنه كان إذا سمع الرعد ترك الحديث وقال سبحان الذي يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته.
Ametakasika yule ambaye hutakaswa na ngurumo za radi kusifiwa, kadhalika malaika wake kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii imekuja katika aya suratu Ar-Ra'd, bali ikaja sura katika Qur'an inaitwa suratu Ar-Ra'd. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal malaikatu min khifatihi. وروى عن عبد الله بن عباس رضي الله عنه، الإمام البخاري akapokea kutoka kwa Ibn Abbas رضي الله عنهما أنه كان إذا سمع صوت الرعد قال سبحان الذي سبحت له. Pia hiyo iweza kusema subhana alladhi sabbahat lahu, ametakasika Allah ambaye hata radi pia zimemtakasa yeye Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kila aina ya upungufu. وفي التسبيح في هذا المقام تعظيم للرب سبحانه الذي الرعد أثر من آثار كمال قوته وقدرته. Na katika kumsabih Allah katika sehemu hii ndani yake mna kumadhimisha Allah subhanahu wa ta'ala ambaye radi ni athari katika athari za ukamilifu wa nguvu zake na uwezo wake. وفيه تجاوب مع الرعد الذي يسبح بحمد الله, na hapa ni kama kujibizana na ra'd, yamsabbih na wewe msabbih Allah subhanahu wa ta'ala, walakin la nafqahu tasbihahu, sisi ndio hatufahamu namna viumbe vya Allah vinavyomsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. أسأل الله ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا نفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.